E bwana, hii inahusu tena wanamsimbazi. Nafikiri juzi kati tu hapa tulishuhudia kikipigwa pale uwanja wa Taifa kati ya Simba na timu kutokea Hispania, timu ya Sevilla. Japokuwa Simba walipoteza mchezo huo, lakini sio mbaya, ilikuwa ni historia fulani katika ulimwengu wa soka wa Tanzania. Sasa ni kwamba klabu ya Simba eti imealikwa na PSG kwenda nchini Ufaransa. Naomba nikujuze kuhusiana na jambo hili. Mimi naitwa Nizia Morris. Mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare na kulike. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari nyingine za muhimu kama hii. Sasa iko hivi. Katika hali ya kushangaza na kustaajabisha kwa mashabiki wengi nchini, msemaji wa klabu ya Simba, nafikiri wengi tunamfahamu, si mwingine bali ni ndugu Haji Manara, aliposti picha ya kikosi cha PSG katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yaliyosomeka kama ifuatavyo: Nimeulizwa na waandishi wengi juu ya Simba kualikwa na PSG ya Ufaransa, klabu wanayochezea kina Neymar na Mbappe. Ah guys, nitajibu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwaogopa zongo na somu hizi. Sevilla tu kuna watu hadi kesho vijiba bado viporooni. Hebu tema mate chini kwanza tukija kuyaweka hayo hadharani. Ati nini? Hali hii ni mwendelezo wa matukio katika klabu ya Simba baada ya mwekezaji wa klabu hiyo bilionea Mo Dewji kuahidi timu hiyo itafanya pre-season yake nchini Ureno au Marekani. Klabu hiyo ya Msimbazi inaonekana kuzidi kuimarika zaidi na kujijenga zaidi na zaidi tangu mwekezaji huyo aliponunua hisa. Ikumbukwe kuelekea msimu unaomalizika hivi punde, klabu ya Simba ilifanyia pre-season yake nchini Uturuki. Sasa hivi tutegemee ikifanya pre-season yake nchini Ureno au Marekani. Haya, hiyo ndio timu ya Simba bwana, inazidi kunoga na kunoga tena. Lakini kuhusiana na hii ya kualikwa PSG kwenda nchini Ufaransa, nafikiri tutajua zaidi baada ya mwezi Ramadhani kuisha, kama alivyosema ndugu Haji Manara, tu uvumilivu tu tutaupata ukweli kamili. Bwana, mimi naitwa Nizia Morris, asante sana kwa time yako. Usisahau kushare na kulike na kuacha comment yako hapo chini, tuambie chochote. Asante.